Nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wezi.
It's Ken on it.
Wako wapi wale wachungaji wa kweli? Wako wapi wale waumini wa kweli? Mungu tujalie hekima ili tutoke gizani. Mungu tujalie busara ili tujue ukweli wako.
Bora tuambizane ukweli, pia tuwekane wazi juu ya neno lake Mungu ili wote tuwe huru. Maana nuru imepotea duniani, kuna giza, kote kumeharibika hadi maeneo ya ibada. Waumini hawaelewani, wachungaji hawapatani, eti kisa madaraka kanisa imegawanyika. Huku wanapigana, kule wanatusiana, wakijali masilahi Mungu wamemsaliti. Ndio maana kila kukicha wahubiri wanazuka kama yule Mackenzie alivyowadanganya wengi. Msituni Shakahola bado tunajiuliza ni nani aliyemtuma kueneza injili bandia. Mafunzo ya itikadi yamewavutia wengi kwa kukalili maandiko, kumbe mwisho ni majuto. Ndugu zangu waumini, hata mimi naamini hatusomi Biblia, ndio maana tunapotea.
Wako wapi wale wachungaji wa kweli? Wako wapi wale waumini wa kweli? Mungu tujalie hekima ili tutoke gizani. Mungu tujalie busara ili tujue ukweli wako.
Kanisa imekuwa kinga, kila mtu anajikinga. Wazuri kwa wabaya utawapata kwenye ibada, wengine waimbaji wa nyimbo za Injili, wazee wa makanisa pamoja na waimba kwaya. Ijapo sio wote, ila kuna wachache tayari wamepotoka, wanazidi kutudanganya, wanamwamini shetani, wanamwabudu shetani, wakitumia jina la Mungu kutafuta maarufu. Ndani ya masinagogi kumejawa sarakasi, ubaguzi umeingia, siasa zimeingia. Waumini hawataki neno, wanataka miujiza. Na imekuwa ndio mtindo, tunazidi kupotoshana. Dhambi zinaongezeka na uovu unaongezeka. Kwenye nyumba za ibada heshima imekosekana. Watu wanalewa na uzinzi unaenea, uongo unaongezeka na hakuna anayekemea. Uongo unaongezeka na hakuna anayekemea.
Wako wapi wale wachungaji wa kweli? Wako wapi wale waumini wa kweli? Mungu tujalie hekima ili tutoke gizani. Mungu tujalie busara ili tujue ukweli wako.
Kwake Mungu Baba sisi sote ni sawa, tajiri na maskini, yetu moja darubini. Ingawa watu wa Mungu tumeukosa utu, tunamwaga chakula wenzetu wanakufa njaa. Watoto nao wanapiga wazazi, na wakati wazazi ndio waliotuzaa. Pia bado tunatukana wazazi, na wakati wazazi ndio waliotulea. Tukumbuke kuwaheshimu kulingana na neno la Mungu, ili siku zetu duniani ziweze kuwa nyingi. Lakini pia tambua, lakini pia elewa, kwa Mungu sio kwa mzungu wala sio kwa Mwarabu, ya kwamba utatoa hongo ili upate mchongo. Kule matendo yako pia mienendo zako, hizo ndizo tiketi za kuelekea mbinguni. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, mpende jirani yako kama nafsi yako, na huo ndio kweli na utabaki kuwa ukweli. Amen.
Wako wapi wale